Nimalizie na kisa cha mwisho. Katika mji wa Syria, kabla ya machafuko yaliyoendelea sasa hivi, kulikuwa kuna daktari bingwa anaitwa Dr. Hisham. Mshazungumzia katika vyombo vya habari, kama mlikuwa mnafuatilia mtakuwa mmesikia. Na ni kisa ambacho daktari mwenyewe kakiandika katika historia yake. Dr. Hisham ni bingwa wa maradhi ya moyo kwa watoto wadogo. Anasafiri kutoka Damascus, Syria, anakwenda nchi jirani ya Jordan kufanya operations ambazo ziko kule za watoto. Wamechukua ndege ndogo ya watu 12. Imefika njiani, mvua kali na radi, rubani akasema hatuwezi kuendelea, lazima tuteremke katika uwanja wa ndege uliopo karibu. Wakateremka karibu na mipaka ya Syria. Dokta anamwambia pilot, bwana, mimi na haraka na operation za kuokoa nafsi za watoto, lazima tuondoke. Pilot anasema haiwezekani, kama una shida sana kodisha taxi, mpakani ni karibu tu, kama hapa Kigoma na Bujumbura labda, utakwenda na gari itakufikisha. Kweli ukakodisha gari, taxi imewachukua, wamekwenda mpaka wanakaribia na boda. Dereva anamwambia mimi sioni mbele, mvua imeongezeka, radi nyingi, siwezi kuendesha, tutapata ajali. Sasa basi tutafute nyumba tupaki pembeni. Wakaona kuna nyumba moja pembeni kijijini, taa inawaka. Wakaenda wakapaki gari nje ya nyumba, wakamgongea yule mama, akawafungulia mama mtu mzima, akawakaribisha kama tabia za Kiarabu, akawapa kahawa, akawapa tende, karibuni, pumzikeni hapa mpaka mvua ipumzike, mtaendelea na safari yenu. Dokta anasema nikakaa tukanywa kahawa, lakini kila baada ya muda mama anaingia ndani, nasikia kuna mtoto analia chumbani, na yule bibi anatoka anaingia ndani. Mwisho nikamuuliza, mbona naona mtoto analia na sauti yake inaonekana kama anaumwa? Maana daktari anajua sauti ya mtoto. Akaambia kweli, na mjukuu wangu ambaye ni yatima namlea na anaumwa, sasa naweza nikamuona? Sema karibu muangalie. Kweli amekwenda kumwangalia, akamgeuza, akaangalia macho, akaangalia ulimi, akaangalia anavyojua yeye mwenyewe. Akasema, bibi, huyu mtoto ana matatizo makubwa, kwa nini unakaa naye ndani? Akamwambia hapana, sikai naye ndani, nimehangaika sana, nimekwenda mpaka Damascus, nimeonyeshwa mpaka sehemu anayefanyia kazi Dr. Hisham, anaitwa Dr. Hisham. Dokta gharama zake kubwa, halafu kila siku yuko safarini, mimi maskini ya Mungu nitapata wapi hizo gharama? Nikarudi kila siku usiku naamka namlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mswala huu, Mwenyezi Mungu amponyeshe kijana wangu, mtoto wangu. Dr. Hisham anasema nilishindwa kuvumilia, machozi yalikuwa yananitoka mpaka yule mama ananishangaa. Nikamwambia mama, mimi ndio Dr. Hisham wa Damascus. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha ndege yangu katika sehemu ambayo nilikuwa siendi. Ameileta gari kutoka